Majira ya saa 8:30 adhuhuri kwa saa za NewYork, Marekani, feri ya kuvusha abiria kutoka upande wa kisiwa cha Manhattan jijini NewYork inang'oa nanga kuelekea kisiwa cha Gavana kilicho kwenye makutano ya mto wa Hudson na tawi lake la mashariki. Umbali ni takribani mita 730 na safari ni chini ya dakika 10. Feri kati ya nanga tayari kwa kazi ya kujitolea kwa ajili ya siku ya kimataifa ya Mandela. Kisha mwenyeji wetu kutoka ofisi ya wakfu wa kisiwa hiki cha Gavana ambacho tangu mwaka 1995 ilipofungwa kambi ya kijeshi hakina mkazi yoyote anayeishi zaidi ya utalii na mafunzo, anatukaribisha akisema, nyosha mkono wako kama ni mara ya kwanza kufika hapa. Ama hakika wengi wetu ilikuwa ni mara ya kwanza. Afisa mtendaji mkuu wa wakfu Nelson Mandela aliyefika moja kwa moja kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, Dr. Mbongiseni Buthelezi akawa na neno kwa hadhira hii.
Tuko hapa kusema asante kwenu nyote kwa kuwepo hapa mchana huu kumuenzi Mzee Mandela.
Ikiwa ni takribani watu 80 tukiwemo wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pamoja na wawakilishi wa nchi wanachama na vijana wanaharakati wa mazingira, tukagawanywa kwenye makundi matatu ili kila mmoja aweze kujitolea kwa dakika 67 kuashiria miaka 67 ya Nelson Mandela ya huduma kwa umma na utetezi wa haki za binadamu. Kundi moja la kurekebisha uzio, lingine la kukusanya taka na lingine la kuondoa magugu kwenye mashina ya miti. Nikajiunga na kundi la kung'oa magugu. Tulipatiwa glovu pamoja na matoroli ya kuwekea magugu. Eneo la miti ya matunda lina miti 102 yenye asili ya NewYork ambayo ilitoweka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na viwanda, lakini sasa inashamiri. Inapozaa matunda, wanaofika hapa huruhusiwa kuchuma na kuchukua. Wahenga walinena kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Hivyo ilipotimu saa 10:30 alasiri tukakamilisha kazi, na nikamuuliza Meritxell Vilanes, naibu mwakilishi wa kudumu wa Andorra kwenye Umoja wa Mataifa, anachoondoka nacho hapa.
Umekuwa ni uzoefu mzuri sana kufanya kazi kwenye mazingira haya katika siku ya Mandela.
Adeboye Adesoye kutoka ofisi ya Global Compact akasema,
Nadhani leo imekuwa siku nzuri sana ya kuadhimisha siku ya Mandela. Hapa tuko kisiwa cha Gavana jijini NewYork kurejesha kwa jamii, tukionyesha ari ya Mandela ya ujumuishi na umoja.
Laura Mora Roja, afisa kutoka wakilishi wa kudumu wa Andorra kwenye Umoja wa Mataifa, nilimuuliza maono ya Mandela yana maana gani kwake.
To me, Mandela means action.
Kwangu mimi Mandela anamaanisha vitendo, kusonga mbele badala ya kutumia maneno tu na kukaa kwenye baraza kuu. Tunahitaji tusonge pamoja.
Nimekutana na Mwanaafrika Mashariki, hebu niambie ilikuwaje?
Kabisa, hapo sawa, watu wangu.
Ehe. Ehe.
Mimi natoka Kenya, naitwa Miriam Kithome.
Unawaambiaje vijana?
Vijana lazima tuchangamke, tuingie, tutengeneze nchi zetu, tufanye kazi, tujenge maisha yetu.
Wape neno moja la kufunga.
Neno la kufunga, kuwa kama Mandela, Madiba for life.